Leo inayokwenda kukamilishwa hivi punde. Twende kwa mapumziko. Haleluya. Shika Biblia yako ukiona vema. Fungua kile kitabu cha Luka 15 aya ya kwanza na ya pili. Luka 15 aya ya kwanza na ya pili. Ukifika sema amina. Ikiwa bado sema nisubirini. Ukisubiriwa unafanya haraka. Ulienda yaliyomo? Naam. Ni vema tu kwenda yaliyomo, maana ndo njia ya kupata Luka. Vinginevyo hutapata Luka. Lakini kama una uzoefu, ukifika tu Agano Jipya, Mathayo, kitabu gani kingine kinafuata? Marko, halafu Luka. Ukipitiliza kidogo unaenda Yohana na vingine, lakini bakia hapo. Asanteni sana Bulyanhulu kwa wimbo makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaendelea kubakia katika dhambi mpaka lini? Na zingine zimetajwa na nyingine hazijatajwa. Cha msingi tu tuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 15 aya ya kwanza na ya pili anasema, basi watoza ushuru wangapi? Wote na nani? Na wenye dhambi walikuwa wakifanya nini? Wakimkaribia ili wafanyaje? Wamsikilize. Mafarisayo na nani? Na waandishi wakafanyaje? Wakanung'unika wakisemaje? Mtu huyu hufanya nini? Huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Haleluya. Hilo ndilo neno la Bwana asubuhi ya leo. Mada makini iliyopo mezani, kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoteze mlengo, usipoteze focus. Yaani hapa agizo kubwa la Mungu kwa kanisa Tanzania. Nikisema kwa kanisa Tanzania, moto huu wa makambi umetapakaa nchi nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda Morogoro utaukuta, nenda Kigoma utaukuta, nenda Kagera, Bukoba utaukuta, nenda Arusha, Moshi na vitongoji vyake utaukuta. Kanisa Tanzania linaitwa kumtumaini Mungu. Na hapa kwetu Buzwagi tumeitwa kumtumaini Mungu, kufungua mioyo. Haleluya. Maana Bwana ndiye kimbilio letu. Tuombe. Baba, hatuachi kuliitia jina lako, maana wewe ni baba yetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni ngome yetu. Kila anayekukimbilia humwachi, kila anayekuja kwako humtupi nje kamwe. Baba, tumekukimbilia, tusiaibike milele. Kwako ndiko kuna uzima, kwako ndiko kuna ukombozi. Tafadhali tusamehe, zungumza nasi asubuhi ya leo, tukasikie sauti yako, tukarejee kukutumaini hata kama tulikata tamaa kiasi gani. Ndiyo njia inakwaruza, njia ya maisha haya inakwaruza, lakini kwako peke yake ndiko kuna kimbilio. Tubariki e Bwana asubuhi ya leo, nena nasi, mioyo yetu ikafarijike, tukaone njia ya kurudi kwako. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina lake Yesu, amina. Biblia inasema Wenye dhambi wangapi? Na watoza ushuru wangapi? Waliketi miguuni pa Yesu ili kumsikiliza. Upande wa pili, Mafarisayo na waandishi, viongozi wa dini hawa wa enzi zao, hawa nao wanakuja wakiona hilo wanaanza kunung'unika. Hapa ndipo mchungaji Nguli ninashangaa. Kiongozi wa kidini unakuta watu wako miguuni pa Yesu wanaomba, halafu unanung'unika. Si ungemshangilia Bwana? Sijapatikana vizuri. Naomba nipatikane vizuri mahali hapa. Ikiwa sisi viongozi wa dini, sisi wachungaji, unakuta washiriki wametulia miguuni pa Yesu wanamsikiliza, unajisikiaje mchungaji mwenzangu? Mimi ningajisikia burudani, maana kwa Yesu ndiko kimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagonjwa wote wanaenda kwa Yesu, wenye dhambi wote wanapaswa kwenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi mahali hapa tulipo ndipo hospitali ya kiroho. Sema amina. Mpongeze jirani yako kwa sababu amekuja hospitali. Na Mungu hashughuliki na wenye siha na afya, anashughulika na wagonjwa. Na hapa ndipo mahali sahihi. Mchungaji Nguli nikamshangaa shemashi mmoja, binti mmoja ametoka huko kwenye biashara za kujiuza, anapita karibu na maeneo ya kanisa saa 3 asubuhi siku ya ibada, praise team inaimba, alilipa bei, ninawiwa naye. Binti huyu akasimama, wimbo ukaendelea kuimba, akasema hapa ni mahali sahihi mimi kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapita aingie kanisani, anakutana na shemashi wa zamu, afande. Anamwangalia juu chini, juu chini, nenda kajifunze kuvaa ndipo urudi kanisani. Wapi ambapo tunatengenezwa na kupona? Kanisani au huko mitaani? Kanisani. Shemashi huyu anafanyaje? Anataka ready made watu waje badala ya watu wanaotengenezwa na Yesu. Binti huyu anaondoka sasa, moyo wake umenyong'onyea. Praise team inaimba beti la 3, sina kitu, sina kitu mimi. Binti akasema hapana, sipaswi kuondoka hapa, kuna wito wa Yesu. Badala ya kupita mlango wa shemashi wa zamu, shemashi wa zamu afande, akapita mlango mwingine, akamkuta shemashi wa zamu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, mpole, mnyenyekevu. Akachukua kikoi chake akamwambia, jifunge kiunoni, karibu kwa ibada. Ibada inafika mwisho, wito unatolewa. Binti kwa machozi mengi anakuja, anajitoa, anasema sikuwa na mahali pa kukimbilia, leo nimekuja kwa Yesu, mwamba wa wokovu wangu. Sijatengwa, Yesu amenikaribisha kama nilivyo. Akaingia ndani, akabatizwa. Haleluya. Niendelee au niishie hapo? Mwimbaji wa kwaya hata leo anaimba kwaya kwa wimbo wa msisimuko mkubwa, huku akimtumaini Kristo kurudi mara ya pili. Ndiyo alikuwa amechukuliwa mbali na Ibilisi, lakini aliposikia kuna sauti ya kurejea nyumbani, matumaini yakaamshwa na akatembea kurudi nyumbani. Umekata tamaa kiasi gani? Yesu ndiye kimbilio letu. Haleluya. Hawa wenye dhambi na watoza ushuru waliotengwa na jamii iliyokuwa inajiita jamii ya kiroho enzi hizo, Yesu akaja kwa ajili yao. Haleluya. Na alipokuwa ametulia pale, Yesu yuko nao tu. Mafarisayo wanalalamika, ndipo Yesu akawa anawajibu kwa mifano minne. Mifano mingapi? Mifano mingapi?
Huna vidole, mifano mingapi? Jamani, usishike hivi, hapa ni nyumbani kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano mingapi? Minne. Mfano wa kwanza, Yesu akasema, ninyi Mafarisayo na waandishi, sikilizeni. Kulikuwepo na mfuga kondoo aliyepoteza kondoo mmoja, akawaacha wengine 99, akaenda akatafuta huyu mmoja hata ampate. Alipompata akamweka mabegani, akamleta, kukawa na sherehe kubwa. Ndipo Yesu akaweka kibwagizo akasema, kuna furaha wapi? Mbinguni kwa wadhambi 300 wanaotubu. Kwa wadhambi 300 wanaotubu. Kwa wadhambi 300 wanaotubu. Mmoja peke yake akienda kwa Bwana kuna furaha. Ukirejesha matumaini yako kwa Yesu leo, umeugusa moyo wake. Haleluya. Yesu akaendelea akasema, kulikuwa na mwanamke alikuwa na shilingi 10, alipohesabu akakuta na shilingi zimebakia 9 tu, vipande 9 vya sarafu, kimoja hakionekani. Akawasha taa, akafagia, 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 na hata alipoipata. Na alipoipata, Biblia inasema huyu naye akafanya sherehe kubwa kuzidi shilingi iliyopatikana. Yesu anamaliza kwa kibwagizo, anasema kuna furaha wapi? Mbinguni kwa mwenye dhambi mgapi? Mmoja atubuye. Alimaliza hapo Yesu? Alimaliza hapo? Akaendelea mfano wa tatu. Sinamaliza sasa hivi sasa. Au njaa haijaja niendelee kidogo. Njaa haijaja. Kwa hiyo tuimbe nyimbo kidogo alafu nimalizie. Na mfano wa tatu, Yesu anasema, au Biblia imeripoti ikasema, Yesu akawasimulia Mafarisayo, kulikuwepo na baba ana watoto wawili, kijana mkubwa na kijana mdogo. Na waandishi na wafundishaji wengi wa Biblia, huyu kijana mdogo wanamuita mwana mpotevu. Ngoja nikwambie, kuanzia leo badilisha. Yeye sio mwana mpotevu, mwana mpotevu ni mkubwa. Habari za asubuhi. Ngoja tuendelee. Yesu akasema huyu kijana mdogo, nimesemaje? Alipomwangalia baba yake akamwona baba anafanya jogging kila siku. Nimesemaje? Anakula vyakula vya afya, anatunza afya yake vizuri, anatunza sabato inayompatia furaha. Dogo akamwangalia, dingi hana mpango wa kufa leo au kesho. Ajenda nini? Nipeleke wazo anipatie changu mapema. Naam? Mimi mpaka hapo Pasanguli, mpaka hapo huyu dogo namuunga mkono. Ukiona dadi au dingi halina mpango wa kufa, ila kuwe na ruhusa, maana kwa mila na desturi ya Kiyahudi inaruhusiwa, lakini usithubutu kwenda kwa chikaka jaji. Jaji kutiki. Unasema nikatie changu mapema, hata kutoa puta, maana haikubaliki. Kwa nyakati za Wayahudi, Yesu akitoa mfano huu lilikuwa linakubalika. Mimi mpaka hapo namuunga mkono huyu dogo. Tulichokosana na huyu dogo ni kimoja tu. Yesu anasema siku zilipopita, dogo akakusanya vyote alivyokuwa amegawiwa, akaenda nchi za wapi? Za mbali, akatapanya ile fedha kwa maisha ya uasherati yaliyoimbwa na kuonywa hapa. Ni mpaka lini utaendelea kuwa huko? Kijana huyu naye akafanya hilo. Siku anamaliza fedha ya mwisho, njaa kubwa ikaja katika mji ule, naye pia akawa miongoni mwa watu waliokuwa wanahitaji.
Yesu anaendelea na mfano. Akasema huyu kijana alipokuwa anahitaji, ndio ametoka kwa baba yake, ameshuka mpaka nchi ya ugaibuni, ametoka ugaibuni ameshuka mpaka sehemu ya uhitaji, ametoka sehemu ya uhitaji akashuka zaidi, akachukuliwa na mtu aliyekuwa ana shamba la nini? Amujui. Mbona mfano wa kawaida tu huo. Akaenda kufanya kazi kwenye shamba la nini? Hamjui mpaka sasa. Ana jina moja la heshima, wanampa jina gani? Sio kiti baridi, kiti moto au mbuzi deshi deshi. Watu bwana wakipenda kila kitu wanakipa jina zuri. Kwa hiyo akaenda, yani unajua simulizi kama hilo afadhali leo lina nafuu. Nyakati za nyakati za Wayahudi, ukisema mtu anayefuga hao, yeye mwenyewe ni najisi kwa mujibu wa maeneo yao. Kwa hivyo Yesu amemtoa kijana kwa baba yake akashuka kwenda nchi za ugaibuni. Tuko pamoja? Kijana akashuka kwenye nchi za ugaibuni akaenda kwenye uhitaji. Amefika kwenye uhitaji akashuka akaenda kwenye shamba la nguruwe. Alafu kwenye shamba la nguruwe akashuka zaidi, maana Biblia inasema alikuwa anatamani kujishibisha na maganda wanayolishwa nguruwe. Kwa hiyo ina maana nguruwe ni bora zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo gharama yake ikashuka nini? Zaidi. Yesu anawaangalia Mafarisayo, anakuta Mafarisayo wanapata kichefuchefu kabisa. Huyu anasimuliaje huyu? Huyu anasimuliaje? Yesu akasema hivi, huyu kijana alipokuwa kwenye kuhitaji, kwenye shughuli pevu kama hiyo, akakumbuka upendo wa nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, alipotafakari, alipozingatia wapi? Moyoni, akasema, nyumbani kwa baba yangu kuna watumishi wanakula na kufanyaje? Na kusaza. Mimi ninakufa na njaa hapa. Akasema nitaondoka. Wasukuma wanasema akili amasala giegera amasala, akili zilipo sogeleana, akagundua mimi sistahili kuwepo mahali hapa, nitaondoka. Haleluya, nitarudi kwa baba yangu, halafu nitamwambia baba, mimi sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye tu kuwa mmoja wa watumishi wako, bora niwepo wapi? Nyumbani. Mimi wazo lake hilo tena nalinunua. Haleluya. Yaani Mungu anisaidie niingie mbinguni, hata niwe napiga piga deki ya vyoo vya mbinguni potelea mbali, niko kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaondoka mnaenda kutembea nchi gani, mnarudi kwa mabawa yenu, mimi nawapokea pale, nashughulika, yaani naoshaosha viatu vyenu, mimi bora niko mbinguni. Haleluya. Wazo la kijana huyu lilikuwa zuri kabisa. Nitaondoka, nitaondoka, sibaki hapa, mimi si wa hapa. Haleluya. Mimi si wa hivyo, mimi si wa dhambi. Yesu amekuja kuninunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Enyi watu, mtumainini Mungu siku zote, fungueni mioyo yenu kwake, yeye ndiye kimbilio letu. Haleluya. Usikate tamaa. Haleluya. Usibakie ukiwa matopeni, ndio umeanguka sawa, inuka. Haleluya. Baba anakuita. Ninamfurahia sana huyu kijana mdogo.
Alipozingatia wapi? Moyoni. Akasema hapa ni stahili. Ndugu na dada, kwa nini isiwe kwetu leo? Uangalie aina ya maisha unayoishi sasa. Ikiwa hayakubaliki kwenye vipimo na mizani ya mbinguni, wewe hustahili kuwepo hapo. Hustahili kuwepo hapo. Zingatia hili. Zingatia hili. Hesabu kweli hustahili. Nenda kwa Baba. Biblia inasema, au Yesu anasema akisimulia kile kisa, yule kijana akaondoka. Yule kijana akaondoka kurudi nyumbani. Upande wa pili, baba alikuwa akiangalia njia ambayo mwanangu alienda. Mwanangu alienda, atarudi lini? Atarudi lini? Ngoja nikwambie, kadri ambavyo tunamtegea Mungu mgongo na kuingia na kujiunga kufanya mambo yasiyofaa, mbingu zinaangalia ni lini tutageuka. Lini tutageuka wana? Mwanangu utageuka lini? Mwanangu utarejea lini? Mwanangu utarudi lini? Alipokaza macho kwa mbali, akamuona mwanae amelegea, nguvu hakuna, njaa kali, viatu hana, ananuka. Maana alikuwa oge, alikuwa na shughuli tu za kwenye shamba la nguruwe, hapigi mswaki. Baba yake akamkimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muangalie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameona upendo wa baba ulivyo mwingi. Baba akanyanyuka, akakimbia, akaenda akamkumbatia. Haleluya. Ndipo kijana mdogo akaanza kutoa ile hotuba. Baba, sistahili mimi, sistahili mimi, sistahili mimi. Machozi mengi, toba, maungamo ya kutostahili, kutoonekana kwamba hufai, yanafaa kwa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sistahili mimi, sistahili kuitwa mwana wako, sistahili. Alipokuwa katikati ya kusema sistahili, baba anaagiza leteni vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoenda kwenye hatua pili, nifanye kuwa mmoja wa watumishi. Yesu baba anasema leteni viatu. Haleluya. Anaposema mimi sifai baba, leteni pete. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho baba anaagiza chinjeni nani? Sina watu. Sina watu. Wameketi upande gani? Karibu sana kwenye kambi la Buzwagi. Haleluya. Wengine tunaonea maana ni wageni wetu wamekuja leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana, jisikieni vizuri. Kwa hiyo Biblia inasema baba anaagiza. Kwa kweli alikuwa anaagiza vitu vya maana. Leteni vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaingia mbinguni sio kwa matendo yetu, bali kwa haki ya Yesu Kristo na neema yake. Punga mkono, punga mkono, maana hatufai. Sisi tulishahukumiwa kufa na kunyongwa. Hilo ndio haki yetu. Lakini hapa neema ya Yesu inatosha. Neema ya Yesu inatosha. Natafuta tabasamu kutoka kwenu. Neema ya Yesu inatosha. Mbona ni kitu cha thamani sana. Hatuingii mbinguni kwa matendo ya sheria. Hatuingii mbinguni kwa wema utakaofanya. Hapana, tunaingia mbinguni kwa haki ya Yesu Kristo. Nilikuwa nikifundisha darasa moja la Biblia. Ili kufundisha neema ya Yesu ieleweke, ilikuwa kazi. Baadaye nikawauliza, mnajua wafungwa magereza? Wakasema ndio. Wale wafungwa waliohukumiwa kunyongwa mpaka wafe? Ndio. Sasa wale wakiingia magereza, wakaanza kuwa wema, wakaanza kuwa wazuri, wawali chakula wanawapa wenzao, maana wanatamani wenzao wafaidi zaidi kuliko wao. Swali nikawauliza wanafunzi wa Biblia, je, kwa kufanya wema wake magereza hukumu yake itafutwa kwamba asinyongwe mpaka afe?
Haitafutwa mpaka msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakasema, kwa hiyo pasa una maana gani? Namaanisha hivi, sisi wanadamu wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na amri ilishapitishwa, mkifanya dhambi mshahara wa dhambi ni mauti. Sisi hukumu yetu ni mauti. Hata tufanye mema kiasi gani, tulale kanisani, tusile chakula tunawapatia watu, hiyo haitatusaidia sisi kuokolewa, isipokuwa neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vazi likaletwa, mtoto akaveshwa, ameveshwa vazi, anajiangalia hivi, haamini. Baba akaagizwa, lete kiatu. Kwa nini? Kwa mila na desturi za Kiyahudi, ukienda kwenye zile nyumba za Kiyahudi ukakaa sebleni, wanapita watumishi, wanapita na vijana wa ndani. Tofauti ya watumishi na vijana waliozaliwa humo ndani, angalia miguuni. Watavaa joho linalofanana, vazi linalofanana, lakini miguuni kuona tofauti. Mtoto aliyezaliwa wa damu wa nyumba hiyo lazima avae kiatu, lakini watumishi wote watapita pekupeku. Kwa hiyo baba hapa anakataa, anasema mwanangu, wewe huwezi kuwa mtumishi, wewe ni mwanangu. Haleluya! Hadhi yako iko pale pale, wewe sio mtumishi, lete kiatu. Halafu pete ikaagizwa. Pete inaonyesha mamlaka, inaonyesha ukuu, inaonyesha wewe ndiye mrithi halali wa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pete ikaletwa, kijana anaingia, anajiangalia hivi, ukiingia mbinguni utajisikiaje? Naam. Hivi kuna watu wana mpango kwenda mbinguni humu? Wapo? Hebu onyoshe mikono ni wahesabu. Wote nyinyi? Pungueni kidogo, wamepungua, wamepungua, wamepungua. Wamenyosha bado. Haleluya. Sasa kuna tangazo la wahusika wanaoingia mbinguni, usisahau, usikosekane kwenye hotuba zilizosalia. Nimesemaje? Hotuba iliyosalia leo jioni, kesho asubuhi na Sabato asubuhi. Hotuba ngapi? 4. 3, 4. Humo ndani kwenye hizo hotuba kuna mwaliko rasmi na maelekezo ya watu wenye mpango wa kuwepo mbinguni. Wewe una mpango huo? Unao? Usije ukakosekana. Nimekupa siri ya asubuhi asubuhi ya leo. Na wale walioko mbali wataipata hiyo siri, maana ni siri na maelekezo ya waendaji wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mmoja wao, sina mashaka. Biblia na Yesu akaendelea na masimulizi akasema sherehe ikaendelea, sherehe ikaendelea. Sasa nina mifano mitatu tayari. Umesikia? Mfano wa kwanza kondoo, mfano wa pili shilingi, mfano wa tatu mwana mdogo. Niko na watu kweli? Niko nao. Sasa kwa mujibu wa kondoo, kondoo akipotea, nimesemaje? Yeye hujua kwamba amepotea, lakini hajui njia ya kushika kurudi nyumbani mpaka mtu fulani aje amsaidie. Anashika njia, anakwenda nyumbani. Lakini shilingi, nimesemaje? Shilingi ikipotea, yani ikipotea, nimesemaje? Haijui ya kwamba haijui ya kwamba haijui ya kwamba haijui kwamba imepotea. Naam. Kwa hiyo ipo tofauti kati ya nani? Kondoo aliyepotea anapiga kelele mwituni, anapiga kelele mwituni, maana anagundua yuko peke yake, ile kampani haipo. Ataipata wapi? Anangojea mchungaji mwema mwenye huruma ambaye hatajali miiba, hatajali giza, hatajali chochote, atakwenda kumtafuta. Yesu anatambulishwa ya kwamba ndiye mchungaji mwema. Anatutafuta kila kona mahali tulipo mpaka atupate. Atatutafuta kwenye wizi, atatutafuta kwenye, endelea, Endelea. Endelea. Hata tutafuta kwenye deshi deshi. Endelea. Hata tutafuta kwenye, endelea. Kuna mtu hajishughulishi kabisa. Nikikukamata. Kwa hivyo Yesu anatutafuta kwenye nini? Ndiyo, Yesu anatutafuta kwenye nini? Hata kwenye ulevi. Naam. Naogopa usiseme sana kwenye uchawi wanasema. Mimi sijasema haka. Wamesema viti hivi. Maana kuna mtu atakutesti. Anakutesti zali. Unakuta tu nyoka amepita mguuni. Unaogopa nyoka tu huyo, nimemtuma dakika 2 zilizopita. Unasema sema mambo. Yesu anatutafuta kutoka kila kona. Bwana Yesu asifiwe sana, maana ndiye mchungaji mwema. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, yupo katikati ya wadhambi na watoza ushuru. Anawaambia Mafarisayo, nimekuja niwatafute hawa mahali walipo, niwarejeshe kwa Baba wa mbinguni. Haleluya. Kijana mdogo, yeye tofauti na kondoo, tofauti na shilingi. Mmenielewa? Kondoo anajua amepotea, hajui njia. Shilingi haijui, haijui kwamba haijui. Halafu mwana mdogo yeye anajua mahali alipo, anapajua njia, anaijua. Yaani yeye anachotakiwa ni kuzingatia moyoni ama sala. Haleluya. Sijui wewe uko kwenye kundi gani. Ila Yesu alikuwa anazungumzia wale waliomzunguka. Wengine wanahitaji mchungaji mwema awachukue porini, awarejeshe nyumbani. Mwingine anahitaji mwanamke mwenye sifa mbili kubwa amesemwa pale ya kwamba aliwasha taa, alafu jambo la pili akafagia, hakuacha kona yoyote, akaifagia, ndipo alipoipata shilingi iliyopotea. Ndugu na dada, ngojeni niwaambieni, kuna wadhambi ambao wanamtaka mwenye roho kama huyu mama ambaye atawasha taa. Ndio, taa ni neno la Bwana. Haleluya. Ataliinua, litang'aa, litang'aa, watu wataona. Halafu haishii hapo. Cha pili, maisha yake mwenyewe yatasafishwa, hayatabakiza hata kunyanzi. Haleluya. Anatafutwa mtu atakayehudumu kama Yesu, atakayewahurumia wadhambi, atakayewahurumia wenye shida, atakayewahurumia waliokata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana mdogo akarudi, haamini macho yake. Ni huyu baba kweli ambaye nilichukua fedha na nikaenda nikaipoteza, bado amenikubali. Kuna watu miongoni mwetu humu wamekata tamaa sana. Mimi Mungu hatanikubali, maana nimeenda mbali mbali sana. Kuna mtu mmoja alienda mbali, wamemtaja hawa hapa zamani, hawa hapa, kamera hii pelekwe huku, wamemtaja hawa hapa, mchawi. Mchawi alienda mbali sana huyu mchawi, mbali mno. Anasema nimekwenda kuchukua uchawi mbali sana. Alienda nchi za nje huko, sio Zambia, kwa mchawi mmoja komesha, akazikwa kaburini siku 7. Alipotolewa akaambiwa, wewe usafiri sasa, sio mabasi tena, hata ungo unaweza kusafiria. Ndipo anakutana na injili ya milele. Anasema mimi nilienda mbali hivyo, nitafanyaje? Mchungaji aliyesimama pale mbele, namkumbuka kwa jina, mzee marehemu mzee Joseph Shemu Onyango, akasema leta vyote tunavichoma hapa. Haleluya. Yule mzee alikuwa karibu na nyumbani kwake. Anamwambia mke wake, mama nani, lete uchawi, lakini kile chenyewe acha.
Mchungaji akakaza akasema tunakitaka na chenyewe. Usiombe chenyewe kilipoletwa. Naam. Na nyinyi mashemashi, wachungaji, mnapochagua mashemashi mnachagua mabaunsa pia. Kuna shughuli huwa ni pevu. Shemashi bouncer alitakiwa, yani kilikuwa chenyewe, maana kinarushwa kwenye moto kinatoka, kinarushwa kwenye vingine vyote viungua, lakini chenyewe kinavuja damu, kinavuja damu, wana kidaka, kinarushwa kwenye moto kinatoka, mpaka jioni maombi yanaendelea, chenyewe kikaisha na mchawi akawa huru. Alipewa masharti, yani atavaa suti vizuri, lakini miguuni lazima avae kanda mbili. Aliambiwa asivae kiatu. Kuanzia siku hiyo kiatu anavaa, anaimba na kumtukuza Mungu, anasema kule Yesu alikonitoa yatosha kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu na dada, hata kama uko mbali kiasi gani, Yesu yupo hapa leo kwa ajili yako. Wewe amua kwenda kwa Yesu. Mfano wa mwisho, jamani, si minne tu nikwambieni. Si minne nikwambieni. Wa kwanza kondoo, wa pili shilingi, wa tatu mwana mdogo, wa nne unaunganika na mwana mdogo ni kijana mkubwa. Story na Yesu anaendelea na story, anasema wakati sherehe zinaendelea, machezo, furaha inaendelea hapa ndani, kijana mkubwa alikuweko shamba. Alipokuwa narudi anaulizwa kuna nini hapa? Mtumishi mmoja kwa bashasha anakuja kana kwamba angalipewa shukurani, anasema yule mdogo wako amerudi, baba yako ameagiza sherehe, akitazamia furaha, akitazamia kicheko, akitazamia kwamba mdogo wangu amefanya nini, amerudi. Badala yake kijana mkubwa akakataa kuingia wapi? Ndani. Baba akaja kuambiwa ya kwamba kijana wako mkubwa yuko nje, amekataa kuingia ndani. Baba mwenyewe akatoka akamwambia, mwanangu, huyu mdogo wako alikuwa amekufa na sasa amefufuka, alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Sherehe ilipaswa. Haleluya! Kijana mkubwa anasema, baba, mimi nimekuwa pamoja nawe hapa, hakuna siku umenipatia mwanambuzi nikachinja nikamla na rafiki zangu, maana nimeendelea kukutumikia, nimeendelea kufanya kazi za nyumbani hapa, lakini huyo kijana mdogo aliyechukua fedha yako akaenda akaitapanya kwa maisha ya uasherati, leo amerudi, halafu wewe tena una, yani yeye ni bora kuliko mimi. Yesu anahitimisha ile story, anasema mpaka full stop inawekwa Luka 15 mstari wa mwisho, kijana mkubwa amekatalia nje. Tangazo, unaweza ukawepo kanisani siku zote bado ukapotelea humu, maana umekuwa ukijihesabia haki kwa matendo, umekuwa ukihesabu ulichokuwa unamfanyia Mungu, umekuwa ukihesabu unachokifanyia unapolifanyia kanisa, umekuwa ukihesabu unapofanya kuwatembelea watu na kadhalika na kadhalika, lakini umesahau ya kwamba hatuokolewi kwa matendo, tunaokolewa kwa neema ya Yesu Kristo. Hata iweje, kijana mkubwa alikatalia nje. Siku moja kanisani tangazo lilitolewa. Naam? Tangazo lilifanya nini? Lilitolewa. Ndugu na dada, nendeni kwa chakula cha mchana, na sabato ya leo imekwenda vizuri. Baada ya mafundisho leo jioni, usiku tutakuwa na sinema hapa kanisani.
Watu wakaondoka wanakwenda nyumbani, na binti mmoja mdogo anaitwa Esther. Esther yeye hakusikia tangazo la baraza la kanisa, wala hakusikia tangazo la kutembelea magereza, hakusikia tangazo jingine lolote. Alisikia tangazo la sinema. Anamkumbusha mama yake, mama, umesikia tangazo? Kuna sinema leo jioni, kuna sinema. Mama yake akasema sawa, nakumbuka, tutaenda, usihofu. Muda wendi, binti anakuja Esther, na jamani, sinema leo mama, tusije tukachelewa. Ilipofika saa 11 kuelekea saa 12 ndipo mama Esther akamtayarisha Esther vizuri. Hebu sikiza nikwambie alivyomvalisha. Unataka kusikia? Unatamani kusikia? Alimvalisha kagauni fulani kazuri, kana malinda, sio solo na malinda, sio mimi sielewi. Lakini kagauni kazuri kakamkaa Esther, kana rangi nyeupe na njugu njugu nyekundu. Na mama akabakiza kakitambaa kidogo akamfungia hapa juu kamchicha hivi, nimesemaje? Alafu akafunga kile kitambaa cha gauni kikaning'inia. Huo unamechisha. Usivae ovyo ovyo. Naam? Hasa wasichana wangu, mechisha mwanawani. Nani ajua? Nani ajuae? Kwa hiyo kitambaa cheupe chenye njugu njugu nyekundu akafunga kwenye nywele, halafu kiatu chekundu kimeshika njugu njugu. Imekaa sawa. Alipomwangalia Esther amependeza, wakaondoka wakaenda kanisani. Fika kanisani, sinema ikaanza. Mama Esther amekaa hapa na Esther yuko hapa. Kwa hiyo sinema ikiendelea, maana taa zimezimwa hapo kwenye jengo la kanisa lao ili sinema ionekane vizuri. Kwa hiyo kila inapoendelea, Mama Esther anamshika Esther, anakuta yupo. Filamu ya maisha ya Yesu ikaendelea, ikaendelea, kila ikiendelea anamgusa yupo. Filamu ya maisha ya Yesu, mateso yakaanza Yesu. Mama Esther kaangalia kwa kasi, wanamkamata Yesu, wanamvisha taji ya miiba, anagusa hivi, Esther hayupo. Sina watu. Wameketi wapi? Haya. Mama akaogopa, akasema mwanangu atapotea. Ikabidi aende kwa wanaoendesha matangazo, samahani, mtoto wangu anaitwa Esther amepotea, naomba mtoe matangazo. Sinema ikasimamishwa ghafla, tap, tangazo. Mtoto Esther anatafutwa na mama yake maana amepotea. Unajua Esther alikuwa wapi? Watoto wao wanafurahia sana kuwa karibu na kiambaza cha sinema, kweli ama uongo? Yuko pale chini anasema, he, huyo wa jina naye anapotea hivi hivi, halafu anatuharibia pozi ya sinema. Mimi Esther, lakini wa jina kazidi. Sinema ikaendelea. Mama Esther akakaa akasema, sinema ikiisha nitapoteza mtoto wangu kabisa. Akaenda tena, naomba mnitangazie. Wakaenda safari wakatangaza namna Esther alivyovalia, gauni alilovalia, sinema nimewasimulia. Gauni alilovalia, alivyofungwa, kiatu chake, atakayemuona tafadhali, huyo ndio Esther amepotea. Sema inaendelea. Mali fulani ikapiga weupe, ilipopiga weupe ukawamulika na watoto leo hapa chini. Mzee mmoja ameketi pale, akaona kuna binti aliyetangazwa yuko hapa. Akaenda akamshika mkono, we binti, unaitwa nani? Mimi naitwa Esther. Esther, usikii matangazo hayo mama yako anatangaza umepotea? Akasema anayetangazwa naam ni Esther aliyepotea. Mimi sijapotea, hunioni niko hapa hapa kanisani? Mimi sijapotea mzee, tuheshimiane na usiniharibie pozi ya sinema. Mzee akakaza, Akasema hapana, wewe ndiwe Esther, maana tumeambiwa alivyovaa huyo Esther ni wewe, twende. Wakampeleka kwenye sehemu ya matangazo, matangazo akatangazwa, mama Esther njoo, Esther yuko hapa. Kwenda ni Esther kweli. Mama anamuuliza Esther, matangazo yote kusikia? Sema si alikuwa anatangazwa Esther aliyepotea? Mimi sikupotea, nilikuwepo kanisani. Ninaomba nitangaze tangazo hili tena katika makambi ya Buzwagi. Unaweza kuwepo katika kanisa la Mungu lakini umepotea kwa sababu ya aina ya dhambi ulizozikumbatia. Ndiyo hujaonekana sawa, lakini tangazo la mbingu linatangaza kuna watu watapotea kama wasipoacha dhambi zao. Wewe unasema moyoni, au ni wale ambao hawatunzi Sabato. Sisi tunatunza Sabato. Tunatunza Sabato kabisa na nipo kanisani. Ndugu na dada, utapotea ukiwa kanisani. Wazo kuu, enyi watu, mtumainini Bwana. Haleluya! Fungueni mioyo yenu, maana Bwana ndiyo kimbilio letu. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Bwana akubariki sana. Kwa nini tusimame tunapokwenda kuomba pamoja? Bwana akubariki. Usipotelee wapi? Kanisani. Tuombe. Baba yetu mwema, leo tena umekuja na gia kubwa ya kututafuta sisi watoto wako. Wakati mwingine hatujitambui. Utambuzi wa maisha yetu ya kiroho na namna tulivyo mbali nawe hatujajitambua. Baba wa milele, kwa mikutano hii na maombi haya yanayofanyika na watoto wako, tusaidie kujitambua mahali tuliposimama. Halafu utuokoe Mungu wa milele. Tuponye, tuokoe, tutakase kabisa, katuanzishie staili mpya ya kuishi sawasawa na mapenzi yako. Ndiyo tumekuwa kondoo, ndiyo tumekuwa shilingi, ndiyo tumekuwa mwana mdogo. Asante, maana wote hao watatu wanatangazwa kwamba walirejea na walipatikana. Lakini onyo la mwisho limetolewa kwa kijana mkubwa. Tusiwe kama yule kijana mkubwa aliyedhani kuwepo nyumbani kwa baba yake na kufanya yote yanayowezekana angeokolewa. La, tunakimbilia neema ya Yesu Kristo. Kwa mafunuo ya neno lako Baba, tusaidie kujitambua mahali tuliposimama na tusogee karibu nawe sasa na hata utakaporudi, maana si muda mrefu mlango wa rehema utafungwa. Tafadhali tusifungiwe nje, tufungiwe ndani. Ndilo ombi letu la unyenyekevu katika jina lake Yesu, amina. Bwana atubariki sana.
Naam, natumaini unaendelea kubarikiwa na makambi haya ya Mtaa Buzwagi 2025, na leo ikiwa ni siku ya tano tukielekea ukingoni mwa sikukuu hizi za vibanda. Na hapo ndipo mwisho wa hotuba kuu mchana huu wa leo. Napenda kualika wewe uliyekuwa unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la JHOPE Media. Usiondoke na usizuie wala usipuzie kufuatilia vipindi hivi tunapokuwa tunafululiza na kuwa live katika chaneli yako ya JHOPE Media. Natoka mbele hapa na tutapumzika na waimbaji hawa kutokea kule waliobeba mtaa katika kanisa la Buzwagi. Usiondoke tuweze kusikiliza mbaraka wa kwaya hii pendwa kutokea Buzwagi, na Bwana awabariki.
Alipoumbwa alikuwa mkamilifu, na laana ikaingia Adamu alipoanguka, mbingu na hazikunyamaza kumtoa mwana pekee Yesu kufa kwa ajili yetu, utumishi kwenye wokovu, mbingu na hazikunyamaza kumtoa mwana pekee Yesu kufa kwa ajili yetu, utumishi kwenye wokovu. Mtu akiwa ndani ya Kristo, naye ni kiumbe kipya. Mambo ya kale na yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, naye ni kiumbe kipya. Mambo ya kale na yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kisa hiki cha ukombozi, gharama zote zimelipwa, naye Mungu ndani ya Mwana akipatanisha ulimwengu. Na sasa ndugu, tuko huru, toa maisha yako kwake, utavikwa vazi la haki, utabaki kama ulivyo. Na sasa ndugu, tuko huru, toa maisha yako kwake, utavikwa vazi la haki, utabaki kama